Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Karibu mtazamaji wa Hood TV. Jina langu naitwa Eric Msuya, kupitia ukurasa wangu wa Instagram Eric Msuya Official. Basi unaweza tukanifollow pale tukapiga story mbili tatu kuhusiana na mengi tuna pia tukajenga urafiki wa karibu zaidi wa mimi na wewe mtazamaji wangu wa Hood TV. Leo kwenye darasa letu la mapenzi tunaenda kuangalia dalili 8 za mwanaume mwenye aibu na kumzimia hayo mwanamke na hataki kukwambia. Yani kuna ile tabia ya mwanaume anamzimia mwanamke lakini anashindwa kabisa kumwambia mwanamke. Yaani hiyo kitu ipo, tunajua sisi binadamu kwa tunashabiana. Mwanamke anaweza kanipenda mimi au mimi mwanaume nikampenda mwanamke. Sasa mimi mwanaume ambaye nimempenda mwanamke, ni kuna dalili ambazo nitazionyesha kwa kila siwezi kumwambia. So tutaenda kuangalia dalili 8 za mwanaume kumpenda mwanamke lakini anaona aibu kumwambia huyo mwanamke. Lakini ukweli usemwe, kila mwanaume ameumbwa kivyake. Kuna wale ambao mambo yao hupenda kuyaweka wazi, na kuna wengine ambao mambo yao hupenda kuyatia kikapuni. Kuna wale ambao hawapendi kujionyesha hadharani na kuna wale ambao mambo yao huyaweka kimbelembele zaidi. Tukija masuala ya kutongoza, kuna mitindo tofauti ambayo mwanaume hutumia ili kufikisha lengo lake. Lakini kuna ule msemo unaosemwa mwenda teza na omo marejeo ni ngamani. Yaani unaweza kutafuta njia tofauti kutafuta kufika pale, lakini mwishowe utarudi pale pale sehemu moja. So kuna wanaume kila mmoja ana mbinu yake ya kumtongoza. Usiwahi kusema kuwa mwanaume aibu hajui kutongoza ikiwa na wewe. Labda hiyo aibu yake ni moja ya mtego ulioweka special kwa kunasa wewe hapo, wewe mwanamke. So tunaenda kuangalia njia ya kwanza ambayo mwanaume anakuwa nayo anapotaka kumtongoza mwanamke lakini anashindwa kumwambia. Njia ya kwanza ni anaingiwa na wasiwasi akiwa na wewe. Ukiona mwanaume anaingiwa na kibaridi ama kapapatika akiwa kando yako, ujue ni ishara kukwambia kuwa amekuzimia. Hii inatokea wakati mko pamoja alafu anaingiwa na wasiwasi, mara anafanya hivi mara vile. Ukiona mwanaume labda upo naye mara ashike peni, mara ache peni, mara afanye hivi, mara ageuke kulia, mara ageuke kushoto, basi jua kabisa huyu mwanaume ana dalili moja hapo kuwa amekuzimia, anakuhitaji kimapenzi, anakupenda, so anashindwa kufikisha hisia zake kwa sababu labda aibu. Lakini pia namba 2 ni anapenda kuulizia marafiki zao kuhusu wewe. Mwanaume mwenye aibu akikupenda huwa anataka kufahamu zaidi kuhusu wewe hapo. Iwapo atashindwa kuongea na wewe moja kwa moja, basi ataanza kuwauliza marafiki zake kuhusu wewe. Ukiona mwanaume ana tabia kama hii ya kuulizia marafiki zako, lile la kufanya ni kuonyesha ishara kuwa uko huru kuongea na yeye wakati wote ule unapojisikia. Yaani mwanaume anayekupenda, njia ya pili, anakuwa mwepesi sana kuuliza kwa marafiki zake. Labda mimi, jamani Jeni umemwona wapi? Jamani Jeni anapenda nini? Jeni anakula nini? Jeni anafanya kitu gani? Yes, kwa hiyo inakuwa ipo kwa style hiyo hapo mimi mwanaume. Lakini njia namba 3, anakuwa na tabia isiyoeleweka akikuona. Yaani akikuona anakuwa na tabia ambayo haieleweki kabisa. So naomba tuende kawaida. Wakati mwingine inatokea ya kuwa mwanaume mwenye aibu anashindwa kustahimili kuonyesha hisia zake, hivyo kujaribu kuzificha ili usiweze kumtambua. Lakini badala ya kuzificha huibua tabia nyingine ambazo hazina mfanano wa kwake. Usishtuke ukiona akifanyika mambo ambayo si ya kawaida, manake wewe ndio chanzo kikuu cha kufanyika hivyo. Yaani utakuta umepangishiwa kiasi cha kuwa anaweza kuacha kuchora miduara kwa mchanga akitumia miguu yake. Yes, ndipo nimesema hapo awali, unaweza kumkuta anaweza mara peni, mara kashika nini. So hizo dalili moja hapo ambazo mwanamke kama upo na mwanaume ukiona amefanya hivyo, basi jua tayari Amekupenda au anakuelewa. Namba 5 ni anapenda kutabasamu na wewe. Yaani akikuona anapenda tu atabasamu, afurahi, acheke. Lakini akikuona pia anatamani, yani furaha ile ambayo anayo yeye, basi na wewe ikufikie. Namba 6, anakuwa mkimya ukiwa naye. Mwanaume ambaye anahitaji sana kutongoza mara nyingi huwa anashindwa aanzie wapi kuongea na wewe. Kwa muda mwingi kutana naye tutasikia mambo poa, yeye atamute, atakaa kimya ili ajue sasa nianzie wapi kwanza kuongea na wewe dada, nianzie au niishie wapi. So mara nyingi unakuta ni mkimya, hata stori zake atakujibu tu short, sababu anajua akiendelea anaweza aka expose, yani akaongea ukweli wake, lakini ili hali yeye anaona aibu. Lakini njia namba 7, anabadilisha muonekano wake. Jue kwenye swala la kutongoza kidogo kuna ukakati. Unajua kuna wanawake ambao wanapenda wanaume ambao mabitozi, si mabisho nikimaanisha hivyo. Kuna wanawake ambao wanapenda wanawake, kuna wanawake wanapenda wanaume ma smart boy, sawa. Kuna wanawake ambao wanapenda wanaume ambao very lafu. Unajua kila mwanamke ana style yake ya kupenda. Sasa ndipo mwanaume akishajua wewe unapenda mtu ambaye smart boy, muda wote anachomekea, muda wote ambaye amevaa vizuri, amevaa smart, ana kiatu kizuri nini, lazima atabadilika, lazima atabadilika. Kama ni mtu ambaye alikuwa ananyoa kiduku, ataenda atatoa kiduku. Kama ni mtu ambaye alikuwa anapenda kuvaa majinsi yaliyochana chana, lazima atatoa, atavaa suruali ya kitambaa ambayo unaitaka. Kwa hiyo atabadilika, hata muonekano wake atabadilika ule vile ambavyo wewe unautaka, ili mradi tu akuonyeshe kuwa mimi wewe nakuhitaji, ila anashindwa kukwambia kama kweli anakuhitaji. Kwa hiyo muonekano, kila kitu kwake unakuwa umebadilika kwa sababu yako wewe. Kwa kama anavaa nguo, alikuwa anavaa majinsi, sasa hivi atavaa kitambaa. Kama alikuwa anavaa achomekei, basi sasa hivi ataanza kuchomekea. Hii yote kwa sababu akufikishie wewe ujumbe wake kuwa anakuhitaji. Namba 8, njia namba 8 ambayo ukiiona hiyo basi jua mwanaume anakuhitaji ni anakigumiza akiongea na wewe. Yes. Hii ni kwa wote, hata pia mwanamke ambaye alikuwa anahitaji mwanamke, basi kidogo kunakuwa kuna kile kitete yani cha kuongea, lazima kigumizi kiwepo. Lazima kuna ile njia ambayo huwezi kuongea complete maneno kama hivi ninavyoongea ukiwa na mwanamke ambaye unamhitaji kimapenzi au unampenda. Kwa lazima kuna kitete ambacho kitakuwepo, utaongea tu, yani utaongea lakini utahitaji kufikisha dhamira yako. Mfano labda naongea labda, unajua Jeni wewe, hey, Jeni bwana, unajua Jeni wewe umependeza, unajua Jeni, unaona jinsi hivyo inavyokuwa. Kwa hiyo inakuwa hivyo, kwa hiyo inaleta kitete. Kwa hiyo mwisho wa siku mwanamke ambaye anaelewa kichwani hivyo anajua basi huyu kaka ananihitaji. Lakini so kuna kitu kinachowafanya wanaume aina hii kuwa special kwa mwanamke. Unajua kila kitu ambacho unakifanya kwa mwanamke ambaye unamwonea aibu, it's very special kwake. Yaani kwake kinamfanya yani ajifeel special kwake. Yani kinajifanya yeye ndo ajione yeye kwa yeye ni complete, sababu tayari unakuwa umefanya hivyo vitu. Kwa hiyo mwanaume ambaye kwa mwanamke ambaye unataka kuwa na mahusiano, basi mwanaume anakuapproach, basi kuna hivyo vitu ambavyo inabidi uviangalie. Njia ya kwanza nimekwambia, anaingiwa na wasiwasi akiwa na wewe. Njia ya pili, anapenda kuuliza marafiki zako kuhusu wewe. Lakini pia njia ya tatu, anakuwa na tabia isiyoeleweka akikuona. Njia ya tano anapenda kutabasamu na wewe. Lakini namba 6, anakuwa mkimya ukiwa naye. Namba 7, anabadilika muonekano wake. Namba 8, anazungumzia, anakigumiza akiongea na wewe. Naitwa Eric Msuya. Pita kwa zangu wa Instagram Eric Msuya Official, basi nakusihi kusubscribe.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.